What's up, guys? Happy New Year. 2026 is here with us, and season 2 of VibeKwaGround is here with us. So this year we are trying to get more and more vibes. Tunataka kupata a lot of vibe energy from all across the institutions, wherever and whenever. And today, for our first episode of this season 2, we are here at Mathenge Technical Training Institute. Tusikie vibe yao iko aje, tusikie how they will kick off this new season for us. Na as always, make sure unasikiza hiyo vibe.
My name is Stanley Kiveka. I am a trainer in this institution. Welcome to Mathenge TTI, where we are having Vibes Kwa Ground. So karibuni sana. I hope you are all ready for that. Mko ready? Yeah, so to all viewers, karibuni sana as we start this particular edition. Thank you.
A very good day to you, our viewers of the QUOVADIS YouTube channel. We told you that we are done with episode 1 or season 1 of VibeKwaGround. Na sasa tumeleta another season, which is season 2, and we are kicking it off here at Mathenge Technical Training Institute. Now we want to see vibe yao iko aje so that we can know what path is VibeKwaGround taking this year. And let's wait and see and get to hear what they have to tell us today. As always, I'm your host, Edna Mumbi Maina. Welcome. Yes, so mko aje wase?
Tuko poa.
Mko poa? Yes, na msitujudge sana. It's a bit cold. We are trying to get that warmth. Eh? Tunajaribu kutafuta hiyo joto. Yeah, and we hata conversation itakuwa na joto so that hata wewe kama viewer weze we send the joto to you, eh? Yes. So leo tunataka kuongea kuhusu kusota. Na I hope ama ni mimi tu huwa ninasota. Wewe mnasota?
Tunasota, tunasota.
Wewe mnasota? Okay, so at least tuko same ground. Unajua naweza kuwa naongea na watu huwa hawasoti, so wako like, what is she talking about? Yeah, so we want to talk about being broke, but we want to see how can we find hope even when we are broke. Tutakuwa aje na hope hata saa zile tumesota? So I want to pose a question first. Tumesema si sote tumewahi sota. What is one of the most creative ways ushai survive ukiwa huna do?
Hi everyone.
Hi.
I go by the name Joshua Samuel. Tips za survival huku nje ni mingi, lakini it depends on the one you choose. Ukiamua kufuata marafiki, mtasota na wao. No matter how rich they are. Wewe ukifuata mtu ni kama ni yeye anakucontrol. So one thing you're supposed to do, wewe ujiweke kwa kategoria I can do it and I can make it by my own. Sijasema ulale njaa na jirani anapika. Wewe omba lakini usizoee. Omba tu lakini usizoee. Thank you.
Yeah, that is very insightful, si ndio? Usilale njaa na neighbor yako. Gonga gonga kidogo. Okay, when we talk about being broke, I think it means different to each and every one of us, si ndio? Kuna mtu, I've had discussions whereby people believe the moment their bank account is below 50,000, they are broke. People believe their bank account ikiwa lower than 2,000, they are broke. You see, brokenness varies in each and every one of us. But in general, ni kukosa do, si ndio? To you, what does being broke mean?
Hi guys.
Hi.
Yeah, my name is John Mwangi. So the meaning of broke, for my understanding is tuseme ni something that you can't afford or kitu nataka kununua na uwezi. So kukua broke ni kitu najua tuko different na mi niko different na huyu. So kuna vitu mi nahitaji, yeye hahitaji. So kuna vitu kama mimi nikihitaji, naangalia M-Pesa balance yangu naona hii kitu niko na hii pesa niko nazo Haziwezi nunua. Tena kuwa broke na kusurvive ukiwa broke ina depend na mtu. Saa kama mimi kuna siku nimeamka hivyo na naenda kupika na shangaa, naangalia kitunguu hakuna, naangalia nyanya ndio hiyo nakuta hakuna, na mimi niko na tusukuma twangu hapo hivyo, na nasema sasa nitapika aje? Nasema naangalia kwa M-Pesa naona niko na 50, nasema hey, hii 50, hii nitasave. Ndio mimi kitu, ndio hiyo mboga zangu ndio nimeweka kwa jiko na nikapika nikakula. So kusurvive sio lazima tukue na vitu mingi ndio uweze kuendelea na maisha. Unaendelea tu na ile kidogo uko nayo. Thank you.
Yeah, so kwake being broke ni kukosa kushindwa kuafford kitu yenye unataka, si ndio? Okay.
Hi, I'm Veronica Mwangi.
Hi.
So, based to me, we are different. Based to me, being broke to me means completely lacking the needs, the needy things, the basic need that I need. That's what I can term it as broke. But as long as I have the food stuff, clothing, I'm okay. I'm not broke. No, I'm not broke. Based to me, that is. Yeah, thank you.
Hey, she amesema kama ako na basic needs, yeah, ako sawa, hako broke, eh? Yeah, which is valid.
Hello everyone. Again, my name is Stanley Kitheka. Mi kwangu kusema ni broke ni ile wakati naanza kuangalia limits za Fuliza, naangalia KCB imefika wapi. I have several Hustler Fund. Yeah. Hiyo ndio nasema kuwa broke.
Aha.
But when I borrow from them, I normally repay it back. So nakuwa responsible enough ndio next time nikisota pia watanisort. So that's what I do.
Lazima uge clarify huwa unalipa usijipate CRB.
Si ndio?
Okay, yeah, amesema hata kama hajaguza Fuliza bado hajasota, I still have money, which I think applies to so many of us, si ndio? Yeah. Yes. So I want to pose a question to you. What feels worse? Ni kukosa pesa ama ni venye inafanya ufeel? Hiyo feeling sasa sina do. Ni nini ni which is the worst feeling? Ni kukosa hiyo do sasa sina do ama ni venye inafanyanga usikie about yourself?
Hi everyone. I'm Adonai Beryl from Nyanza, the only Nyanzan babe in the house. So, the worst feeling is hiyo kukosa pesa venye inafanya ufeel. Hapo ndo sasa unajiona like uko low, though no one knows that uko low, but we mwenyewe una feel tu uko low because hauna hiyo pesa. Though sometimes unaweza kuwa nayo, but it's not what you want. So the worst feeling is what that lack of money makes you feel. Yeah.
Hi everyone.
Hi.
Kwa majina ni Stephen Joseph. According to me, the level of understanding that kukosa pesa, ile feelings unasikia ukikosa pesa, it is that you require something, you require to purchase something. In that case that you can purchase something but you cannot meet the exact target of what you are going to purchase. Utafeel ni kama uko chini kwa sababu ulikuwa unahitaji upate kitu fulani, lakini kwa njia moja na nyingine hujaweza kutekeleza. Kwa hivyo kulingana na mimi ningeweza kusema kwa hayo niweze ni kupata tu ama kuvumilia ile hali unayoishi. Iwapo utapata ama ukose, unajifunza kukua katika level fulani. Asante.
Okay.
Okay, hello guys.
Hi.
Yes, I'm Bwire Wenslaus. I have something to say that unajua wengi wetu sisi ni macomrade. Kuna ile situation tumezoea, hata pia wewe kuna situation umezoea tu huko kejani venye umeishi kwa nyumba. Kuna life umejiweka tu hiyo life, but unaona hiyo life ikikuja kupungua, so unaona venye hauko comfortable, unajua. So mi nimezoea nakula vitu za hali ya juu, umeona? So kuna vile sasa ukikosa hiyo do, kuna venye unakuja kuona maisha imekuja chini na hiyo inakuua kabisa. So una feel tu hauko comfortable. Yeah, that is all about.
Okay, and all are valid points. All are valid. All are feelings that we get when we are broke or we don't have money. So sahi kuna culture zinaendelea. Kuna hustle culture, yani without working you cannot get money. Hiyo ni situation iko sahi.
Kwa life, si ndio? Na pia hata kuna cultures, money cultures zimekuja like investments and all these things. Do you feel like all these cultures that are surrounding getting money, do they motivate us ama zinafanya hata tukose, like tusikie ni kama hata hakuna haja, it's a whole struggle to get money? Do you feel like that is motivating us ama it's not?
Hi once again.
Hi.
Okay, as I said earlier, I'm Adonai. So it's depend with the culture because we're from different cultures. Like let me say that kutoka kwetu naweza sema kuna venye ina motivate mtu. For example, nikiwa home, there's this business going on ya gold mining. So I can't just be sitting at home that ni gold mining inafanyika, so mi nikae home ningoje watu watengeneze pesa na mi nikiangalia. So kuna venye inanimotivate na mi pia niende nijaribu. And from the first time ukienda huko, like kenye utapata hapo itakumotivate na wewe utake kuendelea. Like sasa utasema tu ni shule imenilimit, niko shule, so I have to put a limit, like I'm going back to school, but huwa ina motivate according to my culture.
There are times you've spent and you got money and you've spent, tuseme kama comrade, maybe you were sent money na umeitumia, tuseme sahi bank balance yako ama M-Pesa ina read 20 bob. Hiyo 20 bob saa hii, tuseme umebaki na 20 bob, what will you do with it?
As for me, nikiwa na hiyo 20 bob, niseme for like sahi niko na hiyo 20 bob tu, sitaitoa because I feel like nikitoa I'll remain with nothing, like nitaiacha tu hapo and find a way of kuiongeza. Yeah, according to me.
The 20 bob yenye nitakuwa nayo, most probably nitanunua credit ndio niangalie nani atanisort.
That is also something. We appreciate him. Yes.
Okay, hello guys.
Hi.
On my side, mi nikiwa na 20 bob, kuna ile kitu basic yenye naweza fanyia 20 bob. Okay, nikisema ninunue mayai, nitanunua mayai moja. So naona naweza nunua mboga, ninunue sukuma, juu sukuma najua at least naweza jibalance mwenyewe na hiyo sukuma siku kadhaa hapo before nipate hiyo ingine. Yes.
Okay, atanunua mboga bana. Appreciate him. Yes. Yeah.
Hi everyone.
Hi.
I'm Eunice Ngonjiri na mi nikiwa na hiyo 20 bob, kwanza nitaangalia nini niko nayo na nini sina. Kama niko na maybe na unga, me having that 20 bob, nitabuy sukuma ama something yenye nitakula nayo ugali. And again, kama niko na sina hiyo everything, niko na 20 bob yenye nimebakisha, I will just visit my friend, nimwambie niongeze na ni back up ni buy kenye I need, si kenye nataka, but what I need at that moment.
Okay.
Yeah.
All right, we appreciate her.
Hi everyone.
Hi.
I'm Lydia. Kama nikijipata na 20 bob, mimi nitaitoa, nitumie, nibaki bila pesa.
Kwani kutoa 20 bob haina transaction? Okay. Yes.
Hi everybody.
Hi.
I'm Daniel Wambua. What I can do, juu haja huwa zinakuwa, chenye nitafanya nitaangalia ile haja itakuwa na msukumo sana, yenye itakuwa na pressure sana. Hiyo ndio naweza toa ni solve kwa hiyo issue. That's what I would do.
Hata deal na need yake, the need that is there.
Okay, hi everyone.
Hi.
I'm Regina. Mimi kenye naweza fanya na hizo 20 bob ni naweza nunua kichana ya 15 bob, niende nishuke mtu na hizo pesa ziongezeke.
We appreciate her. Yes.
Hi once again.
Hi.
For those who don't know me, I'm Joshua. Kwangu, as on my point of view, tomorrow is not promised. It's just written on the calendar. So you use what you have now, ikufikishe kesho. It's just written on a calendar. Kama haijapromisiwa, hujui chenye kinaweza endelea. So you use what you have for now. Tomorrow is not promised. Thank you.
Okay, we appreciate him.
Hi everyone.
Hi.
I'm Bonnie. So mi nikijipata na 20 bob, Nitanunua wifi ama bundles, niingie online. Juu sasa ukiwa online naweza pata do.
Yeah, true, very true.
Because
Huyu anajua kufinya finya laptop. Anasema atanunua bundles apate do. You know, you never know.
Hi everyone.
Hi.
My name is Alex Bosire. As an engineer, hapa karibu tuko na ujenzi wa affordable housing na soko hapa chini Ndonyo. Hiyo 20 bob natumia kama fare, nitafute kazi, alafu hiyo pesa iongezeke kidogo.
Haya. All right, let's give money a character. We give it a human character, si ndio? Seme sasa mmekaa na pesa inaweza kuongelesha. Unafikiria pesa sasa hii inaweza kuambia nini? We individually. Mmekaa na do itakuambia nini? Inaweza kuambia nini pesa saa hii?
Hello, I'm Eunice.
Hi.
Na me having that money itanidanganya. Itaniambia hii pesa hizi buy shamba. For sure.
Kula.
Just spend it. Zingine zitakuja. Yeah.
Hi, I'm Sheila Triza.
Hi.
Me as a comrade, nikiwa na pesa itaniambia sasa nafanya nini shule. I will get out nienda kupiga sherehe. Exactly. Pesa haiwezi ni make nikuwe comfortable. Juu si niko hapa kusoma ndio nipate kazi, ndio nipate pesa. Si nimepata pesa sasa nitakuwa nafanya nini? Yeah.
Okay. I appreciate her.
I'm Kimberly, and according to my point of view, chenye pesa inaweza niambia, I am something that is not hard to find. You just have to be creative on how to get me and also be wise on how to manage me.
Eish.
Thank you.
Umesikia hizo?
Hello.
Hi.
As I said earlier, I'm Veronica. So based on the question that you posed onto us, money talks. Okay, according to your age, maybe, based on your age, the way you'll spend the money, whatever the money, will be different. So what I'll say, it's all about maybe age and maybe what is your mind. Yeah.
All right, valid. Okay, so we've heard what money would say if it was in a conversation with a number of us. All right. So now as we come to an end, kuna wasee wengi huko nje, especially my youth, wako na financial issues. All right? Kuna wenye wako home na bado huko kuna financial issues. They cannot be able to get basic needs. They cannot be able to eat, they cannot be able to dress well. Na pia kuna wale wako huku nje sasa, maybe wako campus, college institution, ama wako wana hustle na hakuna do, and they feel hopeless. Anaona, by the way, sahii sina pesa na sioni kama nitapata pesa, especially those that are unemployed and all that. So they feel like, I think life has come to an end. There's nothing beyond what I am facing now. What can be your honest advice to that person?
Hi everyone.
Hi.
Mi chenye naweza waambia ni pesa, usiwahi kuwa na stress juu ya pesa. Cause pesa huisha. Like for example, matajiri wamekufa, so wameacha hizo pesa. Why be stressed up during because of money? Yeah.
All right, let us appreciate her.
Hello guys.
Hi.
Mije naweza waambia kila mtu ajikubali venye yako, because acceptance brings healing. You first accept your condition. If like ni vitu ulikuwa unafanya, kaa ulikuwa unavaa expensive, kubali kuenda na kiwango yako ili usikuwe na pressure na things will be well.
Jikubali, eh?
Hi everyone, I'm Jane.
Hi.
Mi kitu naweza waambia hukuzaliwa na pesa na hutawahi kufa nazo. Yeah.
Okay, let us appreciate her.
Hello everyone.
Hi.
I'm Velma Gatwiri. Mi kitu yenye naweza advise ni ati wa accept themselves. Kama hauna hauna, sio ukiwa umejiweka stress hapo ati juu mtu anavaa hivi na mimi sivai, unakaa ukiwa umejiweka stress. Accept yourself na uendelee venye uko.
I appreciate her. Yes.
Hi, I'm Terry.
Hi.
Mi chenye naweza mwambia mwenye hana pesa ni a keep on trying.
I appreciate her.
Hi.
Hi.
Mi kitu yenye naeza waambia first, asicompare life yake na mtu mwenye ako na pesa, alafu tena asikufe moyo, aendelee tu kutafuta, ipo siku itajipa. Okay, yeah.
Ipo siku, we appreciate her.
Hi once again.
Hi.
Okay, mimi kenye naweza ambia mtu, so long as uko na miguu, uko na mikono, like you're not physically handicapped, you cannot do anything. Unaweza kuwa na pesa. Then there's a verb saying that yesterday is a cancelled check, tomorrow is a promissory note, and today is the real cash. Use the today's cash. Thank you.
I appreciate her. Behind you.
Echoing on my colleague's point, there's a difference between being broke and being poor. Ukijicompare na tajiri, you will be poor. Being broke is you can afford something to eat, but it is not enough for the future. Being poor, yani huwezi afford kitu at the moment. Hiyo ndio mnasikia sasa, mimi ni celeb. Kuna mtu najaribu kufollow. Alafu huyu mwenye na follow, yeye ako na matatizo za kwake, hujui kwenye anatoa pesa. Unajaribu kuearn kaa yeye na unajua situation yako, hatuwezi mention. Wewe ukijaribu kufuata yeye, yeye anaenda njia zake, wewe unajipata uko pale pale mahali ulianza. So one thing, never compare. The other thing, lack of evidence isn't the evidence of absence. Kumaanisha leo niko nayo, nimekuonesha niko nayo, si ndio? Haya, kesho mimi nimekuambia niko nayo, sijakuonesha. Ni kusema sina. Thank you.
Hi everyone.
Hi.
My name is Christine. As for me, naweza sema hakuna siku utakaa hivi chini useme niko na pesa inatosha. Utakuwa nayo but utasettle kitu yenye ulikuwa unataka kukuwa nayo. So there is no single day like utasettle all your issues, but the little you have unafaa you utilize it wisely ndo ikuongezee, ndo next time you do another thing yenye ulikuwa una wish to have.
Right, we appreciate her.
Hello once again.
Hi.
One advice I'll let them know is that you just have to be positive about life. You see the positive side of each and every single thing. Usione to the negative side of today, but angalia kesho, what will become out of me nikijaribu kufanya this and this and this. And another thing is that a bigger shape of success inashapiwa not only by the bigger steps but by the small steps. Anza na hiyo kidogo, keep on moving, keep on pushing, and all shall be well. Thank you.
I appreciate her. Yeah.
Hi.
Hi.
Mi chenye naweza waambia ni ati hata ikiwa una pesa usikae shida. Ile kanguo yako hiyo moja, valia vizuri, fua ing'are, valia vizuri, amka, toka, utafute opportunities. Keep on trying, siku moja itafanya nini?
Itajipa.
Yeah, hivyo ndio naweza waambia.
Yes, we appreciate him. Yes.
Hi everyone.
Hi.
Mimi chenye naweza sema kupata si kwa werevu na kukosa sio ujinga. The thing is, ukikosa hiyo wakati, kubali at that time. But ask yourself, ikiwa mwenzako anayo na wewe umekosa, ametumia juhudi gani ama ametia jitihada gani akapata na wewe bado hukupata. The thing is, remain focused, do something positive ili at least upate kitu. Tumia mikono mbili unayo ndio at least usaidike. Asante.
We appreciate him.
Hi everyone.
Hi.
Acha nikuwe pastor kidogo. Mimi naweza pea mtu advice from the book of Jeremiah 29:11 ambayo inasema, "For I know the plans I have for you, plans for welfare, not for evil, to give you a future and hope." Lacking today, it doesn't mean kesho utakosa. Fomu itajipa na Mungu yuko. Kitu kingine, let's cut our coats according to our size. Kama mwalimu wangu anavaa coat size 44 na mimi navaa 21, yake haiwezi nitosha. Let's live by our own standards.
I appreciate him.
Hi once again.
Hi.
Life is like a story. Na if you compare ama huwa unasikiza the big wale wako na mapesa, they started somewhere. Every day is a learning day.
First, unaanzia na step kidogo ukiwa unaenda juu. Usijicompare na mtu, live your own life.
We appreciate him. Yes, and we appreciate everyone who has shared their insights in today's episode. Na kila mtu mwenye ameshare something they had to say, si ndio? We appreciate each and every one of you guys. Thank you so much. There's so much you can talk about money and finances and all that. There are so many experts and there are so many books that you can read, so many podcasts that you can listen to. But for me, I feel eventually the decision to make money starts with you. What you decide and what you think about money. If you think money is out of reach, it will always be out of reach. If you think money is something that you can be able to get, trust me, you will find ways to be able to get that money. So money is not a difficult concept. Getting money, getting more money is something you need to learn to do and to listen to other people. But first, having money, that is something any one of us can do. And I will say this, do not judge or do not judge your future according to what your present is. All right? Venye uko leo haimaanishi hivyo ndivyo utakuwa kesho ama 10 years to come ama 5 years to come. So usijiangalie na background yenye umetoka, ati kwetu watu huwa hawasave, ati kwetu sikuwa hatuko tunapata pesa ya kuvaa, ati kwetu all these perceptions. Do not play that victim. Remember, wewe mwenyewe ndio umebeba map. Hakuna mtu ameishi hii maisha tena, si ndio? So hakuna mtu ako na manual. This is how you need to go. Ukienda hii line utapata do, ukienda hii line utapata hapana. Hakuna mtu ako na manual. Juu hata huyo jamaa mwenye alicome up na hiyo idea ya kupata pesa, hata yeye ni idea tu ilimkujia and they decided to work upon that idea. So hakuna option ya kugive up kwa hii maisha. To give up is not an option. All right? Push, push, push. And I tell you for a fact, it will work. So that is it for today's conversation. I hope you've enjoyed our time here at Mathenge Technical Institute. I hope you may interact na wao ukasikia what they have to say to you. And I've promised you that the next time we will come with a money expert. Eh? Hawa wanajiita financial experts. Tutakuja nao, eh? Tusikie what can they advise us about investing and growing and making more money. Yes, that is it. Make sure to subscribe to our YouTube channel. Make sure to like and share. And until the next video, bye. My name is Edna Mumbi Maina, the host of this show, and we are here at
Mathenge Technical Training Institute.
And this is
Vibe Kwa Ground.